Lakini kosa la Yuda, unajua kosa la Yuda, ukiangalia vizuri, Yuda na Petro ni kama vile walifanya makosa yanayofanana. Kusaliti na kukana vina tofauti gani? Kosa la Yuda ilikuwa sio kile kitendo, kosa ilikuwa ni kukataa msamaha. Somo linasema kwa nini Yona alikimbia? Ili hata ukaulizwa kwa nini Yona alikimbia, utajibuje? Kwa nini Yona alikimbia? Sisi binadamu tulivyo, kwa jinsi tulivyo, yani sijasema binadamu mlivyo, nimesema sisi binadamu wote kwa jinsi tulivyo, mara nyingi sana ni wepesi kuona makosa ya wengine, lakini ngumu kuona makosa yetu wenyewe. Uongo kweli? Ndio sababu hata kwa wale ambao mnaangalia mpira, mimi sio mpenzi sana kuangalia mpira, kwa hiyo ukiona nakosea usije ukashangaa, siangalii. Ukinikuta naangalia mpira, macho yameangalia screen. Lakini nasikiliza wapenzi wa mpira wanavyoongea sana, wanaambizana pale ingekuwa hivi, pale angefanya hivi, goli. Hata hivi ninavyoongea leo najua kuna mechi inaendelea huko duniani mahala fulani tu. Na kuna wengine wako hapa kwenye ibada wanatamani watoke haraka wasikie matokeo yamekuwaje huko. Kwa hiyo unasikia wanaongea, unajua pale angepiga hivi, pale ilitakiwa mpira uende hivi. Yaani ilikuwa inatakiwa tu huyu anayeongea hivi, pale anapoongea unamwambia stop. Unampiga namba ngapi? Anakuambia namba 3, jezi hapa. Ingia. Dakika 90 huenda hatapata mpira hata mara moja. Ila ni fundi wa kuelezea akiwa nje sana. Sasa mimi zamani wakati napenda hiyo michezo, sasa hivi napenda michezo yenye afya tu. Sasa hivi michezo yenye afya, mazoezi, kutembea, hivyo ndio vitu napenda sasa hivi, ndivyo vitu naangalia. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, ni rahisi kuona makosa ya mwingine kuliko ya kwako. Ndio sababu wakati mwingine katika ulimi wa kibinadamu unakuwa na utamu ukimsengenya mtu kuliko kujisengenya wewe. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa hiyo. Ina kaladha kake kumsema mwingine. Unajua tuache unafiki, tuongee ukweli. Jamani, si ni ukweli ina kaladha kake? Fulani yuko hivi, fulani. Yaani ina kaladha, unafurahia kumsema mwingine. Lakini mada ibadilike saa ile ile, waambie usemwe wewe. Wah! Hey. Tukiangalia kwenye Biblia mara nyingi sana tukiona story za watu, ni wepesi kusema Samsoni alifanya hivi, kumsema Samsoni. Lakini wewe hapo ulipo Samsoni ana nafuu. Hujanielewa? Yaani tabia zako wewe, Samsoni ana nafuu. Hata wewe ni shahidi, unajijua. Ni rahisi sana kumsema Yona. Yona alimkimbia Mungu, elelele. Lakini wewe ukaweka kwenye meza moja na Yona, anakushinda. Yeye ana ubora hata kuliko wewe. Hebu niambie, ni mtu wa Biblia mnayemfahamu ambaye ni mbaya, ambaye anasema huyu sitaki hata nifanane na yeye? Niambie tu, nyosha mkono niambie. Yuda Iskariote. Hata mtu azai mtoto anamuita Yuda Iskariote, sijawahi kuona. Mtoto wako anaitwa nani? Yuda Iskariote. Ndio wewe. Badilisha jina. Lakini kosa la Yuda, unajua kosa la Yuda, ukiangalia vizuri, Yuda na Petro ni kama vile walifanya makosa yanayofanana. Habari ya asubuhi. Naongea na watu au na binadamu? Sasa mnijibu vizuri. Kati ya Yuda na Petro, nani anamzidi mwenzie kwa makosa? Kama sio draw, Yuda ana nafuu. Hapana. Hebu kumbuka, Petro alimkana Yesu mara ngapi? Mara? Yuda alimsaliti Yesu mara ngapi? Nani anamzidi mwenzie? Kusaliti na kukana vina tofauti gani?
Kosa la Yuda ilikuwa sio kile kitendo. Kosa ilikuwa ni kukataa msamaha. Habari ya kwako. Lakini wewe ukijipima wewe kwa matendo yako wewe. Nikupe mifano ambayo wewe umemsaliti Yesu mara kadhaa lakini bado unaishi. Namba moja, usije ukanyoosha mkono. Ilimezee, hili ninataka kusema. Limezee wapi? Kumbuka ile siku ulienda kwa mganga. Ulimsaliti siku ile. Maana siku ile umetangaza kabisa ya kwamba Yesu hana nguvu. Ni usaliti sio usaliti? Kumbuka mtu kama wewe, nimekwambia tu imezee, sitaki watu wajue. Hii ifanye siri tu, usiseme. Kumbuka kale kadao ulikopewa. Ukaambiwa haka unaenda unachanganya kwenye maji afu unaogea. Mtu uliyebatizwa kama wewe ukachanganya maji ya Mungu na ya shetani. Habari ya kwako. Wewe na Yuda mna tofauti. Ule kusikia Yuda alienda kwa mganga wa kienyeji. Kwa lugha nyingine, nani kamzidi mwenzie? Kati ya Yuda. Kwa Yuda angewekwa hapa sasa hivi akaweka pap. Aka Yuda, kuna siku ulienda kwa mganga? Sema hapana. Kuna siku ulienda ukapigiwa ramli? Hakuna. Yuda, kuna siku uliabudu Mungu mwingine? Yuda akasema mimi sijawahi. Wewe letu. Hata hivi tunavyoongea upo kanisani, kuna kahirizi. Hata hivi ninavyoongea unako. Niangalie tu vizuri wala usiwe na pressure maana sikutaji. Ila najua unako kabisa. Na ukiuliza sasa aka nao kanasaidia nini? Anasema nimepewa tu kama kinga. Na kuna wengine mnanitazama kabisa, kale kahirizi ulirithishwa. Na ukaambiwa kabisa wala usio na wasiwasi, kanisani utaenda kama kawaida. Na kuna wakati unalaumu unasema Waisraeli walimwasi Bwana, walifanya hivi. Lakini kuna siku na wewe uliugua, hukupata matibabu, ukajaribu kila kitu ikashindikana. Iliposhindikana, badala ya kumwambia Mungu, kama unaniponya nitakushukuru, kama huniponyi nitabaki hivi hivi ila sitakusaliti. Badala ya kusema hivyo, na wewe ulipewa kadao ukaambiwa sikiliza nikupeleke kwa fundi mtaalamu. Fundi mtaalamu wa nguo? Hapana. Wa kujenga nyumba? Hamna. Sasa mtaalamu. Tena ukadanganywa kabisa, ukaambiwa usiwaone watu kanisani wanasali lakini pia wanafanya vitu vyao. Tena unaongeza unaambia, unamwona hata mzee wa kanisa usimuone kwamba anategemea tu, ana kazi ziada ziada. Kwa na wewe twende. Unaenda, unatembea, unafika kwa mganga. Zile nyimbo za Kristo kanisani zinaanza kugonga kichwani. Unanielewa ninachokisema eh? Najua naongea na mtu fulani ambaye Mungu anakutaka utubu leo hii. Zile nyimbo zinakuja kabisa. Cha kutumaini sina ila damu yake. Lakini unaenda mpaka unakaa, unaambia kaa hapo, kaa, kaa. Unakaa. Umemzidi hata Yuda. Habari ya kwako. Kuna watu wako hapo wakisikia habari ya Esau wanasema Esau, angalia Esau aliuza uzali wake wa kwanza kwa sababu tu ya dengu. Wako hapa. Lakini wewe kumbuka ulikula zaka kwa sababu ya njaa, ada ya mtoto, si ndio hivyo eh? Ulizeni makanisa yote wanakuambia wakati wa kulipa ada zaka inafanya nini? Inashuka. Inaenda wapi? Imelipia ada. Yaani mtoto wako anasoma na hela ambazo ulimpiga roba Mungu. Sijasema ulimuibia, ila ulimpiga nini? Yaani Mungu ukambana mahali, ukampiga sachi kwenye mifuko yake. Kabisa. Jamani, si ndio kweli ulivyo eh? Lakini unajidai mwaminifu kabisa, ukiambiwa Pastor Mbaga huyo hapo, mpige roba umuibie. Ah, mtu wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu unamheshimu kuliko Mungu mwenyewe. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Yaani unamheshimu mtu wa Mungu kuliko Mungu mwenyewe.
Kwa unaweza ukawasema wale wengine ukasema wako hivi, wako hivi, lakini ukija kujipima wewe mwenyewe utajigundua ya kwamba wale ni bora hata kuliko wewe. Mungu atusaidie sana. Usione hivi ninavyokuhubiri hivi, hata mimi nina muda wangu na Mungu wangu ambao ninakaa na Mungu wangu, ambao ninajiangalia mimi na kujikosoa mimi kama mimi, ambao nakaa na Mungu na mimi natazama, naambia Mungu kiukweli, Mungu nikwambie ukweli, hapa nimechemsha, hapa nimechemsha, hapa nimechemsha. Lazima na mimi nikae na Mungu wangu, nipate muda wa utakaso na Mungu wangu, ili niwe na nguvu ya kuja kukuambia wewe. Haleluya. Haleluya. Na nikisoma habari za watu wa kale walivyokosea, mimi sikimbilii sana kuambiwa walikosea. Naanza kujiangalia mimi, na mimi pia najiona makosa yangu. Nisikilize kidogo hii kusaidia kwenye maisha ya kiroho. Katika maisha ya kiroho, ukihitaji uweze kubadilika tabia, Mungu anapokuonya usitafute sababu. Haleluya. Hii ndio ilinifanya mimi nikampenda Yona, ambaye wewe unamuona hafai, ila kale kajamaa nakakubali. Kale kajamaa kale katika Wakristo kanaongoza. Unasema pastor, kwa nini Wakristo wengi wamejawa na unafiki mpaka mbele za Mungu? Hujaelewa namaanisha nini? Yaani unamfanyia unafiki mpaka nani? Mungu. Pale ambapo unajua madhaifu yako, badala ya kumwambia Mungu straight, hapa nimekosa, nisaidie, unaanza kujitetea. Baba, unajua na mimi nina damu na nyama, inahusu nini? Wakati tunakuja asubuhi, tulisimamishwa na traffic mahali, wakawa wanakagua gari yetu. Sasa traffic yule akaangalia kila kitu kiko sawa. Akaniambia kitu kistika moja, akaniambia kuna stika moja huna. Nikamwambia ni kweli, na mimi nilikuwa sijui kama inahitajika sasa hivi. Akaniambia nakushauri uitafute hii stika ili usisumbuliwe barabarani. Akanielewesha vizuri. Sisi tuko na huyu ndugu yangu anayerekodi hapa. Sasa pembezoni nikasikia kuna bwana mmoja na yeye traffic amemueleza vizuri makosa yake. Sasa anasema Yesu tu anisaidie katika hili. Nikamwambia hapo Yesu hahusiki. Mnamuingiza Yesu kwenye makosa ya barabarani. Yaani umekosea, mwambie traffic nimefanya nini? Iko straight. Yesu hahusiki. Yesu hakuletea stika ya usalama barabarani. Yesu hakuletea stika ya bima. Jamani, sasa huyu Yesu tunamchezea sasa. Wewe unatembea spidi 140 sehemu ya 50. Useme Yesu anisaidie. Yeye ndiye anayekanyaga hayo mafuta. Unajua kuna saa tunakwepa wajibu wetu, tunamtwisha Yesu. Mungu atusaidie sana. Yona ni kati ya watu naowapenda, na watu kwenye Biblia ambao walikuwa ni wakosaji kabisa, lakini nawapenda kwa sababu wao wako wazi. Niwaambieni, baba yetu Adamu hapa ndipo alipotukosesha. Asingekuwa hivyo, huenda tusingekuwa na hii hali tulionayo. Adamu, umekula tunda, sasa mwanamke uliyenipa. Nimeona mgogoro eh? Sasa wewe sema tu straight, mzee, kwa kweli nimelila, ili yeye aone namna ya kukusaidia. Mama, na wewe umekula, sasa nyoka. Umeona mgogoro ulivyo eh? Sasa jamaa yangu Daudi akachukua mke wa mtu, akampa na mimba. Akatafuta namna ya kukwepa hilo kosa, akaona dawa nimwite huyu baba aje alale kwake ili mimba isingiziwe. Ndume ikaitwa inaitwa Uria, ikaja hapo. Uria akagoma, anasema haiwezekani mimi niingie nilale chumbani kwangu wakati askari wenzangu wako kwenye mapori wanalala nje. Nimegoma, nitalala hapo. Daudi anauliza asubuhi, vipi ameenda? Anaambia ameganda hapa. Anasema hapa naona mchezo umefanya nini? Umefeli. Sasa akatumia akili ya pili. Akasema ni rahisi. Mwiteni Uria kwenye chakula. Akaitwa. Uria akapigwa pombe, akalewa, akawa chakari. Usije ukaniuliza, zama hizo ilikuwa ni halali kunywa pombe. Tuko kwenye agano jipya. Usiniletee mambo ya la kale hapa ukaanza kunywa pombe ukisingizia Uria. Haleluya.
Yuko hapo chakari. Kuna watu najua, kuna vichwa bendi moja, bendi mbili, bendi tatu. Kuna vichwa vingine ni bendi 18. Hasa mtu wa bendi moja akinywa pombe utamuelewa. Anasahau kila kitu. Nyumba hajui ni wapi, analala hapo hapo. Jua kichwa bendi moja. Sasa cha Uria nadhani ilikuwa ni bendi 24. Kimekunywa kiko chakari. Anaambia sasa nenda nyumbani. Sukuma ndume, sukuma kufika hapo barabarani. Akamwambia hamna. Mimi nitalalaje nyumbani wakati askari wako wapi? Ndume ikarudi kalala nje. Pale pale Daudi anauliza vipi? Anasema mwanaume amegoma. Akasema basi cha mwisho akaandika barua. Yoabu, mara upatapo barua hii mweke Uria mstari wa mbele. Wakati mnapovizia mji, mara maadui wakija, rudini nyuma, mumwache mwenyewe. Anayebeba barua ni Uria mwenyewe, barua ya kifo mkononi. Na ni mwaminifu. Uria ni mwaminifu, na pombe zake alizopewa ni nini? Ni mwaminifu. Ingekuwa ni wewe ninavyokufahamu wewe, ungeenda tu jibane mahali ufungue hii barua imeandikwa nini. Uria ni mwaminifu, hakuifungua mpaka anafika. Yoabu anaisoma, ni kana kwamba anaifungua, anamtazama Uria usoni. Hivi unajua barua inasemaje? Anaikunja ile barua. Kumbuka Mungu anayaona yote haya, amefanya nini? Amenyamaza. Si mnajua Daudi alikuwa nabii eh? Au mlikuwa hamjui? Alikuwa nabii. Na roho wa Mungu yuko ndani yake. Na Mungu hamuoteshi kwa ndoto wala kwa maono. Amenyamaza kimya. Uria anaenda vitani, anapangwa mstari wa mbele. Maadui wanapiga. Yoabu anawapa ishara askari, rudini nyuma. Wanarudi. Uria haoni ile ishara, anabaki peke yake. Anapoangalia huku haoni wenzake, upande huu hamna, adui wamemzunguka, mishale yote inaingia mwilini, anakata roho, hajui kosa ni nini. Kesho yake nabii akamfuata Daudi, akamwambia Daudi, kuna mtu mmoja ni maskini, yeye ana kondoo huyu mmoja, anasema huyu kondoo ni kama mtoto kwake. Tajiri mmoja akatembelewa na mgeni usiku. Huyu tajiri akaenda moja kwa moja kwa maskini ambaye kondoo ni huyu. Huyu kondoo ni kama mtoto kwake. Unaelewa hii sentensi maana yake? Ni kana kwamba huyu maskini akienda kulala anachukua kondoo wake analala ili tu asije akaibiwa usiku. Sijui unanielewa kidogo hapo. Anampenda kondoo wake. Daudi amekaa tu amesikiliza, sema yeye. Anasema huyu tajiri, kumbuka naongea na nabii sasa. Huyu tajiri alipotembelewa na wageni, badala ya kwenda kuchukua kwenye zizi lake, akaenda kwa huyu maskini, akachukua na yule kondoo wake akamchinja, akachinjia wageni wake. Daudi hasira zikapanda. Kabla hata hajasema chochote akasema, nabii, huyu tajiri anapaswa kufa, afe. Nabii akamwambia, mtu huyo ni wewe. Inakuhusu hii? Bwana, inanihusuje? Anasema wewe umechukua mke wa mtu. Tena ukisoma ile Biblia vizuri, unajua zama hizo mitala ilikuwa inaruhusiwa, si unajua hiyo? Au haujui? Hey, naongea na watu na binadamu. Zama za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba. Kwa hiyo wakati huo Yakobo alikuwa na wake wangapi? Kwa kutosha. Wakati huo mitala ilikuwa inaruhusiwa. Mungu anamwambia Daudi, wewe si nimekuweka kuwa mfalme? Si ungeweza kuchukua kama unataka kuongeza mke, si kuna wasichana wengi walikuwa wako hapo? Ndio. Ilikuwaje ukaenda kuchukua mke wa mtu na tena ukamuua? Kwa hili utapata adhabu. Sikiliza. Daudi ni kati ya watu ambao akikosa habishi. Anasema nimekosa. Unajua katika Zaburi ya 50, ukianzia 40, 41 mpaka unafika 49 mpaka 50, Daudi alikuwa anaandika mafungu kana kwamba anaweza kushinda dhambi mwenyewe. Nenda kasome vizuri. Alipotembea na mke wa mtu na akaua mume wake, anaandika Zaburi ya 51, mwanaume nguvu zimemuishia. Anasema unioshe na uovu wangu.
Hapa nyuma alikuwa mbabe, sasa hivi unioshe na dhambi zangu. Nisikilize uliyeko hapa. Utakuwa na kiburi, utajiona unafaa hadi siku dhambi itakapokugaragaza chini, ndipo utajua wewe sio kitu bila Yesu. Haleluya. Siku dhambi imekugaragaza kabisa. Sasa hivi utakuwa mwepesi kuwanyoshea wenzako vidole. Angalia yule amekosa hivi, angalia hivi. Nikuambie, siku ya kikukuta utajua hata wewe ni kwa neema tu. Mshike mkono jirani yako, mwambie ni kwa neema tu. Hakuna kaujanja kokote. Huwezi kuringa ukasema mimi namshangaa mama fulani amekuwa katika imani, eti leo anakwenda kupigiwa ramli. Hata mimi namshangaa. Na mimi nakwambia hayaja kukuta. Umeugua, hakuna ugonjwa unaoonekana, umefunga na kuomba, Mungu hajibu cha heri wala cha shari, yuko kimya. Mwisho unaambiwa mwenzako fulani amepona tu juzi tu, na alilambishwa dawa mara moja. Unasema nipeleke na mimi. Na wewe tunakuuliza, na wewe je? Sikilizeni, ni kwa neema tu. Fungua kitabu cha Yona sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Wengine wamesema amina hata hawajafika. Na hiyo nao ni dhambi, waitubie sasa hivi hapa kabla jua halija. Hey, jamani. Sura ya kwanza umefika? Eh? Haya. Hebu mmoja tu asome kwa sauti hapo fungu la kwanza. Nani amefika haraka haraka nimpe mic, mama mchungaji.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli.
Umeenda mpaka la ngapi?
Nimesoma mpaka la tatu.
Mpaka la tatu. Basi na hiyo ni neema pia. Sasa sikiliza, unajua ukisoma tu kwamba neno la Bwana likamjia Yona akaambiwa aende Tarshishi, ndio hivyo eh? Alafu baadaye Ninawi, baadaye akaamua kwenda wapi? Unasema anakimbia kimbiaje huyu jamaa? Unaweza ukachukulia rahisi, lakini ngoja nikwambie wewe uliyeko hapa. Usikie neno la Bwana limekujia, linakwambia uende Dar es Salaam ukapige kelele Kariakoo. Sijui unanielewa eh? Ukawaambie watu wa Kariakoo, uovu wenu wa kudhulumu hela za watu hapa na utapeli umefika mbinguni. Halo, utaweza? Na tai yako hivyo kweli, na hilo shati safi namna hiyo eh? Yaani ulivyo smart hivyo mzee wangu, eti uko pale Kariakoo unapiga kelele, hey, mnadhulumu watu. Wanasema hana nini? Huyu akili zake ziko sawa. Yona akamwambia Mungu we niende huko, sasa Vingine vyote nitakuelewa, lakini hiyo niwaambieni, hiyo bado ilikuwa sio sababu. Nitawaambia vizuri. Wengi wanasema mojawapo ya sababu ilikuwa ni hii. Watu wa Ninawi walikuwa ni wababe. Ukisikia wababe ni wababe. Nilikuwa tu hapa nasoma soma tu habari zao kidogo kidogo, wababe wao ulivyo, ili nikuleteeni hapa. Wakati nimekaa hapo nilibahatika kufungua kitabu limoja kwa haraka haraka la mwandishi mmoja wa Uingereza ambaye alienda kutafiti ubabe wa hawa watu. Kuna story moja imenishangaza sana. Wanasema mji wa Ninawi kabla haujaanguka, mfalme wake watu walimgeuka wakaamua kumwangusha katika madaraka. Alipoona amezidiwa katika vita, akiwa yuko ndani, akawachukua wajakazi wake wote, akaingia nao kwenye jumba moja, akajichoma moto na wajakazi wake wakaungua. Na wanasema huyu mfalme alikuwa mbabe kiasi kwamba siku moja aliamua kuua mateka wa kivita 100. Bado sikuona kwamba ni kubwa. Anasema watu wa Ninawi wakiingia na kupiga vita mahali, wakateka nyara watu, wanawachukua wakiwa hai, kama wewe hapo ulipo, wanakuchukua, wanakufunga katika farasi, wanakuburuza mji mzima. Wewe unaburuzwa kama tairi. Alafu mwambie Yona aende hilo eneo. Mungu, hivi unaelewa kuna kuburuzwa? Huu mji ni Nimeuangalia ukubwa wake na mimi ukanishangaza. Sio mji ambao unaweza ukapenya kiurahisi rahisi ukaingia mpaka huko ndani. Hapana, ni bonge la mji ambalo mimi limeniacha hoi. Wanasema hivi wataalamu, wanasema urefu ule ukuta wake ulikuwa unatofautiana urefu kutoka eneo hadi eneo. Lakini nikwambie tu baadhi ya maeneo yaliyoonekana urefu wake. Wanasema hivi, ulikuwa na urefu wa futi 20 eneo mojawapo. Urefu wa futi ngapi? 20, futi 20. Unaweza ukapanda hapo futi 20? Hamna. Sikiliza. Anasema ukuta wake, ule unene wa ukuta katika eneo moja wapo ilikuwa ni mita 10. Mita 10 ni kama hapa mpaka wapi? Nisaidieni mafundi. Ili kanisa ili letu la muda ili kutoka hapa mpaka hapa inaweza kuwa mita ngapi? 10. 5. Haifiki 10. Inakuwa kwenye 7. Sasa hapa tu tulipo ni 7. Na huo ndio unene wa nini? Mita 10. Kwa hata kama uje na kusema nitachoronga ili niingie, utaingia saa ngapi? Eneo lingine ambalo waliliona na mimi lilishangaza sana, ambalo wanasema waligundua lilikuwa na unene zaidi, lilikuwa ni mita 15. Anasikiliza vizuri. Huu mji ulikuwa na mageti yafuatayo. Nataka nikutajie machache kidogo. Wewe unitazame. Haya. Geti la kwanza la ajabu lilikuwa linaitwa Mashki Gate au geti la maji. Ndio maana hiyo Mashki, geti la maji. Hawa watu katika teknoloji, kitu ambacho kimenishangaza sana, miaka ya zamani eti walikuwa na mfumo wa bomba kama wa kwetu. Nyewe huku mna bomba kwenye nyumba zenu? Acheni unafiki. Kwa hiyo watu wa Ninawi wamewazidi. Unaona jamaa walikuwa wako mbali sana. Bomba la maji. Lakini mageti yaliyofuata yote ni majina ya miungu. Ili ujue ibada ya sanamu ilikuwa imeshamiri. Walikuwa na geti moja wapo linaitwa Negal Gate. Ili Negal Gate ilikuwa ni jina la mungu wao tena. Walikuwa na geti lingine linaitwa Adari. Adari pia alikuwa ni mungu. Mnakumbuka kuna mfalme alikuwa anaitwa Ben Hadadi. Ina maana yake Ben maana yake ni mwana wa. Ina maana huyu ndiye ni mwana wa Hadadi, huyo mungu wao. Ni Syria yote hiyo. Kila geti lilikuwa ni mungu. Ibada ya miungu ilikuwa imeshamiri. Lakini wanasema hivi, Ninawi mfalme alikuwa tu na uwezo wa kusema jamani, leo nimejisikia kuona mtoto akifa. Hivyo tu. Alafu watu wanasema sasa wanani anakufa? Sema askari, nendeni mkanitafutie mtoto yeyote wa miaka 7. Kwa hiyo wakija nyumbani kwako una mtoto wa miaka 7 anakamatwa. Na ukisikia amekamatwa na mfalme ujue anakwenda kunyongwa bila sababu. Sasa unasema jamani amekosa, anasema huyo huyo. Kwa hiyo anakwenda pale, wanamfunga mahali, mfalme anakaa kwenye kiti chake, katoto kanachukuliwa. Kumbuka katoto hakajui, kanapelekwa kwenye kamba pale. Alafu anapelekwa, ananyongwa. Amen, anazikwa. Baada hapo mfalme anaridhika, anacheka, anasema nimefurahia. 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 Mfalme anasema natamani kuona mtu amekatwa kichwa na aachwe atembee hivyo hivyo ili nione kwamba huwa akikatwa kichwa wakati hajafungwa miguu wala nini anaishaishaje. Kwa anatafuta askari mmoja, anaambiwa tengeneza mpanga mkali ambao utakata mara. Kwa anasimamishwa mtu, askari anashika ule upanga anakata, akikata ikishindikana anaambiwa umekosea. Umeona umekata alafu shingo imebakia imening'inia, nileteeni mtu mwingine. Umeanza kuelewa sasa. Mungu anasema uovu wao umefika mbele zangu. Mungu anasema nimeyaona yote haya, nimeamua. Niwaambieni nyinyi mko kwenye nchi ya amani Tanzania. Tanzania ina amani, si ndio hivyo? Kuna vituko kwa wenzetu ambavyo hatuvioni. Mungu huko mbinguni alipo anasema uovu wa dunia hii umefika hapa. Nilikuwa naangalia Jamhuri ya Afrika ya Magharibi kama sijakosea. Kuna vita vimetokea hapo, nikaanza kudadisi hii vita vimetokea wapi. Wanasema eti askari ameenda kwenye duka la raia akanunua vitu akagoma kulipa. Alipogoma kulipa, mwananchi akaamua kumshambulia askari. Askari akapigana na huyu mwananchi. Wananchi wengine wakasema tumechoka kuonewa na askari. Wakatoka wenye maduka wengine wakamshambulia askari akafa. Baada ya hapo tu askari waja na vikosi wakaua watu ovyo. Chanzo cha vita ni nini? Bidhaa tu. Si ni uonevu huo? Ninawi ilikuwa imefika kiwango hicho. Yona alipoambiwa akasema siendi. Nisikilize. Yesu alipoulizwa tusali vipi, akasema Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, mapenzi yako hapa duniani kama. Maana yake kuna wakati Mungu anakutuma mahali ambapo hata wewe hutaki. Naongea na watu au na binadamu. Kuna saa Mungu anakuambia ufanye kitu ambacho nafsi yako ifanye nini? Haitaki. Yona anatumwa sehemu ambayo anagoma kabisa, na anaenda anauliza meli za Ninawi hizi hapa. Anaenda kwa wale wapiga debe. Halo, kuna meli ya Tarshishi hapa? Anambia hii hapa. Yona, hukuambiwa uende Ninawi wewe? Anasema ndio. Sasa unaenda wapi? Anasema Tarshishi. Kwa nini? Nina sababu zangu. Moja, nataka watu washughulikiwe, ni waobabe. Mungu ameniambia na wachoma moto, nimefurahia. Nataka wachomwe. Umewahi kupiga magoti kumwombea adui yako ambaye anaumwa ili apone? Au ndipo unashangilia unasema bora afe? Yona anakwenda mpaka anaingia kwenye meli, anaingia ndani kabisa, anaamua aingie ajifiche ndani huko kabisa ambapo Mungu hawezi kumuona. Nikuulize, kuna mahali Mungu hawezi kukuona? Mungu atusaidie sana. Hata wewe unanitazama hapa, kuna mahali Mungu hawezi kukuona. Anaingia anatulia, alafu analala usingizi, ametulia kabisa. Dhoruba inaanza pupu. Niwaambieni, kuna mikiki mingine tunaipata hatuhusiki, ila ni kwa sababu tuna kina Yona hapo nyumbani kwetu. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Kuna wakati kampuni yako imetikisika kiuchumi, sio kwa sababu na matatizo, ila kuna Yona katikati yuko hapo. Maji yanaingia mpaka ndani, watu wanachota wanamwaga, wanachota wanamwaga. Wale ambao ni wataalamu wa maji wanafikia kiwango wanasema hapa sio hali ya kawaida, kuna mkono wa mtu hapa. Umewahi kupambana na vitu mpaka unasema hii si kawaida, kuna mkono. Sasa tumjue ni nani.
Utaniuliza, Pastor, unampendaje Yona? Nampenda Yona kwa yafuatayo.
Dhoruba ilipozidi, kura ikapigwa, ikamwangukia yeye. Akaulizwa maswali yafuatayo. Jina lako ni nani? Wewe ni mtu wa wapi? Sikiliza majibu yake. Mimi ni Yona, ninamcha Mungu muumba mbingu na nchi. Katika swali ambalo ameulizwa halikuwepo hili swali, wewe ni nani? Ni mtu wa namna gani? Kazi yako ni kazi gani? Habari ya Mungu haikuwepo, ila anasema mimi ni Yona, ninamcha Mungu muumba wa mbingu. Kwa lugha nyingine, nisikilize, kama kuna utambulisho unaotakiwa uutaje katika maisha yako ni uchaji wa Mungu. Unasema pastor, nitatangazaje mimi ni mcha Mungu ili hali niko kwenye klabu ya pombe? Nilikuwa namjua Yesu zamani, lakini sasa hivi ninakunywa pombe, niko baa. Nisikilize vizuri, hata kama uko baa, ukisikia Roho wa Mungu anasema na wewe toka baa, waambie nakunywa tu pombe hapa, lakini mimi ni Mkristo, ili wakuseme wakutoe hapa. Haleluya. Ili wakuambie na wewe Mkristo huku baa unafanya nini? Ondoka hapa. Ninaongea na watu ambao maisha yenu ya Kikristo yalikuwa mazuri hapo mwanzoni, lakini hivi ninavyoongea na wewe umerudi nyuma kiroho. Kuna mahali upo kama Yona. Nataka niongee na wewe, kuwa mkweli.
Jitambulishe kwa jina lako. Waambie mimi namcha Mungu aliye hai. Ili wakuambie mbona umemkimbia. Ili na wewe ujisute mwenyewe useme natoka. Haleluya. Nafahamu watu ambao walienda kwa waganga wakaambiwa kabisa na wewe umefuata nini hapa? Akanyanyuka. Nisikilize, ninyi viongozi wa serikali mnaofanya kazi katika sekta za umma, mashirika binafsi, usisahau kujitambulisha wewe ni nani, ili siku ukichukua rushwa wakwambie na wewe, ili uone aibu urudishe ile hela. Mwambie mimi namcha Mungu aliye hai, chukua hela yako tu. Kwa nini sasa ulitaka kuichukua? Dhambi tu ikayo ndani yangu, lakini narudi kwa Yesu anibadilishe. Haleluya. Yona anatoka pale anaulizwa sasa tukutende nini? Kana kwamba anawaambia msihangaike. Hii vita yote inanihusu. Mkitaka bahari itulie. Mimi kana kwamba amewasimulia, lakini hakuwasimulia yote, ila tu aliwaambia nimekimbia uso wa nini? Wa Bwana. Sasa mpango ni huu, mkitaka mpone, mimi nirushwe kwenye maji. Jamaa wakagoma. Unajua wengi wanakimbilia wanafikiri kwamba jamaa walimrusha hapo hapo. Kasome vizuri. Waligoma. Jamaa alivyosisitiza sana ndipo akasema, Mungu, hatuna hatia. Namuona Yona kama na size kama ya kwangu, mwili wa kwangu hivi. Kamata kwenye kichwa, mwingine kwenye miguu. Haya, moja. Bwana Yona tunakurusha, rusha. Mbili. Bwana Yona tafadhali, tushatubu Yona sasa. Rusheni. Pu! Pa! Kwenye maji. Anarusha kwenye maji, anataka afe maana hataki Ninawi iokolewe. Anasema bora wa jamaa kwa ubabe wao wachomwe. Na kama kuchomwa kwao kutagharimu mimi nife na kufa. Anasubiria afe, anashangaa nyangumi. Huenda karibu mwana nyangumi akija anasema safi kabisa, bora nimezwe ili wasihubiriwe wafe. Nyangumi anafungua mdomo. Huenda hata kanafumba macho ili kaingie kimya kimya huko, bora tu niingie. Kanashangaa pop, kako ndani. Kanafungua macho. Kanatua kwenye ini la nyangumi ti. Anatulia humo ndani. Siku ya kwanza hakuna kusagwa. Siku ya pili hakuna hata kuchubuka. Kajamaa, soma Biblia vizuri, kanasema nalimuomba Bwana katika tumbo la samaki. Hujanielewa. Uoga ukamshika, maana unajua nyangumi linasafiri eh? Anasikia linasafiri linapita maeneo mbali, jamani, huenda sasa ujasiri wa kufa umefanya nini? Umeisha. Jamani, Baba Mungu, Mungu wa wote wenye mwili, mfalme wa wafalme. Unajua kupata matatizo Mungu unamtaja na majina yote. Uliyegawa bahari ya Shamu Baba, taja yote unayoweza. Waisraeli wakapita katikati, Mungu mfalme, ukagawa na chakula wakala. Taja majina yote. Hujakumbwa na shida wewe, unamtaja Mungu majina yote. Yehova Shalom. Jamani, yote hayo ya nini? Ukinitoa hapa nitakutumikia. Naongea na wewe, siongei na Yona hapa, naongea na wewe. Unakumbuka wakati ulipopata shida ulimwahidi Mungu vitu vingi, ulivitekeleza? Mungu ukasaidia tu nikapona hapa. Ndama wa kwanza sadaka, akazaliwa ndama wa maana. Sasa Mungu, kwa kweli hata wewe utanisamehe baba. Ngoja tu huyu sasa. Kajamaa kanatoka kwenye maji, maana nyangumi amemtema. Nikwambie, utaniuliza kwa nini watu wa Ninawi waliongoka? Sababu mimi ninazo, leo uzisikilize. Mnajua ujumbe wa Yona ulikuwa hauna toba? Eh? Someni vizuri. Kametoka bado kana hasira. Bwana Yona, hii purukushani yote hujanyenyekea. Akasema nimetoka Ninawi. Kanapita. Baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Wala hasemi tubuni mrejee. Maana mpango wake ni kwamba wachomwe. Kametoka. Nikwambie Ninawi ilibidi waamini. Utaniuliza kwa nini? Hata wewe ungeamini.
Wewe unauliza huyu mtu ametoka wapi mwenye ujasiri kiasi hiki? Anambia bwana wewe, wamama walikuwa wanafua na wavuvi walikuwa wanaosha nyavu. Ghafla likaja linyangumi limetikisa maji yote. Ehe, lilivyotoka tukashangaa linapanua mdomo, kila mtu alikimbia. Wakati linapanua mdomo tukajaribu kuona kuna nini, tukashangaa linatapika. Katoka jamaa linajipangusa tu hivi utando wa nyangumi sana. Jamaa likakaa pembeni kwenye maji likaanza kunawa litoe uchafu. Ehe, ndio lipi sasa? Huyu ndiye anayehubiri hapa, sema haya. Nani anayekataa ujumbe wa mtu wa design hii? Kajamaa kakaenda juu kabisa, kanasubiria Ninawi ifanye nini? Hakajui kilichoendelea huko chini. Kumbe mfalme ametoa tamko la kufunga, na sio kufunga kawaida. Walifunga binadamu na nini na wanyama, na wakavaa kitu gani? Piga picha. Hata we ni Mungu, hebu vaa cheo cha Mungu kwa sekunde chache. Umekaa kwenye kiti chako cha Mungu pale, unakuta mbuzi wanakatiza barabara, wamevaa magunia, mbwa wamevaa magunia. Jamani, tuongeeni haki. Hiyo dhambi hutasamehe tu. Unakuta vimbwa vinakatiza, maana havijazoea magunia, vinataka kuyatoa, vinakazana, vimefungwa ili yasitoke. Jamani, mbona mnatesa hawa mbwa? Unaambia tu kwenye mfungo maombi. Yona akasubiri siku zote hizo, hakuna mji kuangamia. Nisikilize, mnakumbuka kile kisa cha Yona alivyokaushiwa ule mti wake? Lakini kabla ya mti kukaushwa, sasa Mungu anataka amfundishe. Nilipompenda Yona ni hapa. Fungua sura ya 4 fungu la kwanza, ndipo nimalizie hapo. Ndipo nikasema huyu jamaa namkubali, sio mnafiki. Ukifika hapo sema amina. Sura ya 4. Umefika? Fungu la kwanza ninasoma. Si mnajua ule mji haujachoma moto eh? Wamesamehewa eh? Anasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Unajua kajamaa, kuna mahali Mungu aliwahi kukauliza hapa hapa. Akamwambia Yona, una hasira? Akasema ndio, hadi kufa. Wewe Mungu anakuuliza una hasira, baada ya kumwambia Mungu ukweli. Baba, unajua damu ya Yesu inanisaidia hapa, najikaza. Hakuna. Kajamaa kako straight. Kanaambia usinione Mungu hapa alipo, na hasira hadi kufa. Anasema jambo hili likamchukiza Yona. Fungu la pili anasema akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Kumbe ndugu zangu nitazameni, kumbe kuna kamjadala kati ya Mungu na Yona kaliendelea kabla ya safari. Hatukajui, ndo tunakajua leo. Nisikilize. Kumbe Mungu alipomwambia nenda, kajamaa kalimwambia Mungu siendi. Yona, umewahi kutuma katoto kajeuri nyumbani kwako, unakwambia nenda kafungulie mbuzi, siendi. Utakafanyaje? Chapa kanakimbia kanaenda mpaka pale. Alafu sasa itokee hiyo siku kanafanya hivyo, umetembelewa na wageni, fukuza kabisa, kanarudi kanakaa na wageni hapa. Sikiliza sasa, anasema Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu. Tumejua sababu sasa eh? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe Mungu mwenye neema. Jamani, nimejua sababu eh? Sio kuuawa, sio ukuta mpana, sio kunyongwa. Anasema mgogoro wangu ni huu, wewe nakujua wewe ni Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, Umwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Funga Biblia yako unitazame, maana nitamalizia hapo. Jamani, aka jamani kanafiki. Hakuna, nika kweli. Kanasema mimi na wewe mgogoro wangu uko hapa. Mimi napenda Mungu ambaye tukisema tunachoma, tunachoma. Mmenielewa eh? Tukisema zipigwe zinafanya nini? Nataka huyo. Mgogoro wangu tena naambia Mungu, tangu kwenye nchi yangu kule, si niligoma? Kana kwa Mungu anambia ndio uligoma. Sababu si nilikupatia ndio. Nikakwambiaje? Umeona kajamaa kanabishana na Mungu kama kanaongea na mtu wa rika moja. Nilikwambia mimi mgogoro wangu uko hapa. Hawa watu nikiwahubiria siku wakitubu tu, wewe ninavyokujua utawaachia wewe. Haleluya. Ulikuwa unamjua Mungu wako alivyo, wewe unanitazama hapa. Unajua shetani hataki ujue hii siri. Ndio maana ukikosa shetani anakuambia hakupendi huyo Mungu. Ana hasira na wewe. Ndio maana hata saa nyingine ukiwa umekosa unaogopa hata kwenda kanisani. Eh? Kweli si kweli? Yaani hata ukisema kesho Sabato unasema Shetani anataka uwe na picha mbaya kuhusu Mungu. Ikatokea hata sasa hivi hapo ukiambia watu tusimame tuombe, unasema mimi kweli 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 mimi kwa mambo yangu unayojua mimi kweli. Yona anamwambia Mungu, ninakukubali una nguvu zote, ila katika tabia zako ambazo sipendi, wewe si mwepesi wa hasira, umejaa rehema, una neema, alafu wewe mgogoro wangu na wewe ni huu. Naweza nikawapiga watu mkwala kabisa, nikaambia mtachomwa, na wewe uliniambia, ila hapo katikati una tabia ya kughairi mabaya. Yaani mimi nishapiga mkwala mtu kabisa kwamba utachomwa, alafu baadaye akikubembeleza yanaisha. Sitaki. Ninaongea na watu ambao una dhambi nyingi mpaka unaogopa kuabudu. Wewe ndiye ninaongea na wewe. Ninaongea na mtu ambaye hivi unanisikiliza, roho yako imepondeka kwa sababu ya maovu yako, hata kutazama uso wa Bwana unaona aibu. Naongea na wewe. Nataka nikupe habari njema. Mungu wako si mwepesi wa hasira. Mungu wako amejaa neema. Mungu wako amejaa rehema. Mungu wako yuko tayari kukusamehe. Unasema, pastor, najisikia kama mtu niliyelaaniwa. Nataka nikwambie, sikiliza Yona anavyosema. Yona anasema, wewe Mungu una tabia ya kughairi mabaya, hata kama makosa uliyofanya yanaambatana na laana. Nataka nikwambie leo hii ukitubu, anaghairi hizo laana zote. Hata kama alikutamkia ya kwamba atakuharibu kabisa, leo hii ukitubu kwa moyo, anaachilia, anakusamehe, anakuhesabu kana kwamba hukuwahi kukosea. Haleluya. Yona akawa kwenye kamti kake hapo, kanampa kivuli, akaondoka. Alivyoondoka tu, Mungu akatuma buu likala kamti. Alivyorudi kameliwa. Ndio hapo alipoulizwa Yona, vipi mbona unakasirika? Sema, na hasira hadi kufa. Yaani nikwambie huyo buu angekutana na Yona siku hiyo. Mungu anamwambia, kama umeuhurumia mti ambao hata hukuumba, nimefanya kosa kuwahurumia watu wa Ninawi. Nataka niseme na wewe napokwenda kumalizia. Unajua viburi vyetu vimesababisha wakati mwingine Mungu anatuingiza kwenye njia ngumu ili tujifunze kunyenyekea. Ha? Una habari, hutajua thamani ya afya mpaka uugue. Eh? Ulale chini siku hizi siku tatu nalalamika hivyo, jamani niko chini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, saba, jamani niko chini siku saba. Nakwambia wewe siku saba unalia. Kuna wenzako wana miaka 12 wapo kitandani, wanageuzwa pale. Kuna watu mpaka baadhi ya miili yao sasa hivi inatoa mafinyofinyo. Ha? Wewe unalalamika kitu gani? Nawaambieni ndugu zangu mlioko hapa, jambo la kwanza,
Njoo kwa baba yako, ungama dhambi zako, yuko tayari kukusamehe. Usisikilize maneno ya shetani anayokuambia baba yako hakupendi, baba yako anakuchukia. Na kuambia baba yako wa mbinguni si mwepesi wa hasira. Hata ninyi ni mashahidi kwa madhambi tuliyomkosea. Je, angekuwa na hasira na sisi tungekuwa hapa leo? Hapana, ni kwa neema yake. Sasa usibaki huko, ungama dhambi zako, tubu dhambi zako, mwambie nimerudi. Haleluya, atakubadilisha. Na hii neema aliyokupatia wahubirie na wengine pia. Haleluya. Ndugu zangu mlioko hapa, nisikilizeni, na wale mnaonitazama kwa mbali, nisikilizeni. Usipende kuombea watu mabaya, hata kama ni maadui zako, maana hujui Bwana ana mpango gani nao. Utaumia sana unayemwombea mabaya, ukikuta anaendelea kufanikiwa, utajipa msongo. Wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Anza na wewe ukijua hata wewe ni kwa neema. Naomba usimame unisikilize vizuri. Inawezekana kuna mtu yupo katikati yetu ulirudi nyuma kiroho. Inawezekana hata ushirika wako ulifutwa. Inawezekana na uko hapa leo, ila unasema niko tayari kurudi kwa Mungu mwenye rehema. Mtu wa namna hii, nyosha mkono wako mahali ulipo, ambao unasema nilirudi nyuma na ushirika ulifutwa. Ili ni kundi la kwanza, nitaenda kundi la pili. Kama uko hapa, nyosha mkono wako mahali ulipo, unasema Baba, ninarudi. Kabla sijaita kundi la pili, nyosha mkono mahali ulipo, maana hii ni kwa ajili yako wewe. Naanza na watu ambao uliwahi kufuta ushirika na haujarudi ushirika wako. Nyosha mkono wako mahali ulipo kama unasema ninarudi. Kama yupo, nyosha mkono. Na huu wito sitachukua muda mrefu, maana nakwenda wito wa pili haraka sana. Kama yupo, nyosha mkono wako unayesema nahitaji kurudi kwa Bwana. Nyosha mkono wako. Yupo mmoja mahala fulani. Mungu akubariki. Je, kuna mwingine? Nina maombi maalum kwa ajili yenu. Nimeona mwingine tena. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani? Asante sana. Niwaombe ninyi mlionyoosha mikono ambao uliwahi kufuta ushirika na ushirika wako haujarudi, piga hatua tuje hapa mbele hapa. Hilo ni kundi la kwanza. Inawezekana hujawahi kubatizwa, uko darasa la ubatizo, unasema na mimi nahitaji kubatizwa, sogea hapa mbele. Inawezekana ulikuwa hujabatizwa kwa maji mengi, sogea, njoo ukutane, nenda kajiunge na yule pale. Uko darasa la ubatizo, unasema nahitaji kubatizwa. Hata haupo kwenye darasa la ubatizo, lakini hukuwahi kubatizwa, unataka ubatizwe, sogea. Nitafunga huo wito sasa hivi. Ambaye anatamani kubatizwa, yuko mwingine mahala fulani? Asante binti, Mungu akubariki sana. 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 Je, kuna mwingine huko? Kuna mwingine? Naomba fanye haraka. Naomba fanye haraka kabla tujafunga. Fanya haraka. Asante sana. Asante sana. Barikiwa na Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana. Nafunga wito huo sasa. Kama kuna aliyebaki afanye haraka. Nafunga huo wito. Nafunga huo wito sasa hivi. Asante sana dada yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nafunga wito huo sasa. Ikiwa upo katikati yetu na unasema, mchungaji, kwa kweli nimejitathmini, nimejikuta nina kasoro, nahitaji Yesu anioshe tena, na ikija meza ya Bwana nitakula kama ishara ya kuhitaji utakaso kwa Bwana. Mtu wa namna hii, na wewe mahali ulipo, nyosha mkono wako tunapokwenda kuomba sasa. Fumba macho yako. Asante Yesu, asante kwa ajili ya mikono hii.
Wanaponyoosha mikono hii juu, ikutane na mkono wako usioonekana kwa macho ya kibinadamu. Wakapokea utakaso na ushindi wa dhambi kuanzia sasa. Waliojitoa kwa ajili ya ubatizo waandike upya kwenye kitabu cha uzima. Baba, nakuomba wakati wanasubiri ubatizo wa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Tunajua wewe ni mwenye rehema, Mungu unayetupenda, tusaidie tusikukimbie, bali tukimbilie kwako. Najua kuna wagonjwa wako hapa, wapatie uponyaji wako. Na ndugu zetu ambao wanatutazama kwa njia ya television pale walipo, waguse kwa mkono wako sasa. Na wao kama kuna mgonjwa anayeangalia sasa, apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Na kama kuna ambaye alikuwa mbali na wewe, anaporudi pokea maisha yake. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.